Refresh.
Alright, so hii ilikuwa kwa upande wa Director Jose. As you heard, vingi amezungumza, lakini let's not stick there. Tuhamie kwa upande wa pili ambapo tupo na moja kati ya watangazaji wa kitambo kweli, moja kati ya watangazaji wa kike ambao wana ushawishi katika industry ya media, industry ya utangazaji. Na huyu si mwingine bali ni Shadee kutoka Clouds Media, na amepita leo kwenye Refresh, sio kama mtangazaji, lakini tunamfahamu pia Shadee ni moja kati ya watu wa karibu na Vanessa Mdee. Na recently kumekuwa na mtikisiko kidogo mitandaoni, watu wakizungumza mambo mengi baada ya exclusive na bomu aliotuachia Vanessa kuhusiana na yeye ku expect mtoto very soon. Sasa hizi ni rumors ambazo zilikuwepo hapo nyuma, lakini since ye mwenyewe amekuja wazi kupitia Instagram na akatupostia picha, akaenda live, akazungumza na mashabiki zake akiwa pamoja na mpenzi wake Rotimi. Na maswali yamekuwa ni mengi sana. Kuna watu ambao walienda mbali zaidi na kudai kwamba Vanessa anatuchezea bwana, Vanessa mbona tunasikia kashajifungua bwana, sijui, yani stories zimekuwa ni nyingi. Sasa kumpata Vanessa kidogo ni ngumu kwa sasa hivi. Kwa hivyo tukaona kwa nini tusitafute watu wake wa karibu ambaye ni Shadee. So Shadee, what do you have to say kuhusiana na hizi stories zinazoendelea about your friend Vanessa Mdee?
Kama ulivyosema, mi ni one of her best friends, mwanafamilia in a way, I wasn't surprised. Lakini mtu akishakwambia mimi ni kitu fulani, iwe hivyo. So tena kwa vile mimi niko kwenye media, basi ndo nitangaze, jamani, rafiki yangu hivi ama Vanessa Mdee amefanyika hivi, na unaheshimu uamuzi wake, ameamua mwenyewe, kwa sababu ujauzito sio kitu cha mara moja kukitangaza kwa jamii, especially kama we ni mtu wa industry. You understand? Hata Jacqueline Wolper alitu surprise, so it's like that. So tena una kiji ujauzito cha miezi 2 ndugu yangu tena. Haya, kina Juma mnatafutwa. Jina lako nani vile? Unatafutwa tena.
Mlimwengu.
Mlimwengu unatafutwa tena. Haya, na.
Ina miezi mingapi sasa hivi?
Yeye mwenyewe atasema.
Tumekuchagua wewe msemaji.
Hajaniruhusu kusema ukweli, mwenyewe atasema because everything she does it's her own thing. Na kama mlivyoona alitoa zile pictures on Instagram na zikaa tagged as kwenye People's Magazine, ni magazine kubwa, which means ni biashara. So whatever she does kwake ni biashara na mtu wake na maisha yake. So akiamua yeye mwenyewe kusema ni ya miezi mingapi, kwa sababu sisi wenyewe anatuchanganya changanya, saa ingine anatuamini hatuamini. Nikisema hapo na nyinyi mtaenda kuropoka sehemu, you know, don't trust anyone. So that's how it is.
So far mapokezi yamekuwa tofauti, kila mtu ana lake la kuzungumza, mitandao imeripoti kilichowezekana kuripotiwa. Na unaonaje namna ambavyo Watanzania hususan mashabiki zake walivyopokea jambo hili?
Wamelipokea vizuri mimi naona, na kila mwanamke ikifika time ule ndo muda wake wa kufanya jambo lile, ni jambo la heri. Na hata wewe mwanamuziki mkubwa kiasi gani, Nicki Minaj mwenyewe ameshika ujauzito akazaa karibia na mtoto wa pili, you understand? So ikifika muda mtu msanii mkubwa ama mtu mkubwa mwanamke, muda unakuwa vile na watu waweze ku criticize, kwa nini umebeba ujauzito wakati wewe unatakiwa utupe kazi fulani? Na. So mapokezi alikuwa mazuri, mimi nimeona kila mwanamke alikuwa anampost kwenye Instagram status ama kwenye WhatsApp status, watu wametamani.
Alright, so tukiachana na upande huo, kitu kingine ambacho kiliwashtua watu baada ya ile exclusive aliyotupatia Vanessa Mdee kuhusiana na her new bundle of joy which is soon to come pamoja na mpenzi wake Rotimi. Well, Jux, ambaye ni ex wa Vanessa Mdee, who we believe pia ni ex shemeji yako ambaye pia ni mshikaji wako, sio? Ameachia kazi yake inaitwa Sina Neno bwana, right after Watanzania kufahamu kuhusiana na Vanessa Mdee kuwa mjamzito, yeye akaachia ngoma yake ya Sina Neno. I'm not really sure kama umeisikiliza, ila najua huwezi kukosa. But what are your comments baada ya kuona ile kazi? Kwa sababu kuna watu ambao wamemponda, kuna mwingine wamemwonea huruma, kuna wengine wamemsifia, yani kuna mixed emotions Hapa katikati, lakini we want to know kwa upande wako, what's your take?
Basi tu binadamu, you understand? Especially ukiwa public figure. Ukifanya zuri watakusema, ukifanya baya watakusema. Mafans wako, mafans tu wanaamua kuongea. So mi kwangu mimi sijaona jambo lolote baya, na kila mtu na maisha yake, kaamua yeye mwenyewe basi. Yeah.
Unatoa max ngapi kwenye wimbo wa Jux? Namna ambavyo ni kama amekubali hivi.
Wimbo ni mzuri 100%. Why would I sema nitoe max wimbo ni mbaya? Kumbuka na mimi pia nafanya kazi kwenye hizi kazi zenu, kazi ambazo zipo, ambazo mimi huwa naongea na wasanii. So nikisema sio mzuri itakuwa sio poa. Wimbo ni mzuri 100%.
Ni mzuri kwa sababu una maandalizi fulani vya mtoto na ni mtoto wetu, acha tuseme ni mzuri.
Ni mzuri, kamwambia mtoto wetu sio mbaya.
Wewe ukiwa mtaalamu haya mambo, unadhani ni namna ambavyo Jux ametumia fursa, angenyamaza tu kimya au amepatia kufanya hivi?
I don't want to talk about that. Sijui mimi. Siwezi kumuongelea. Siwezi. Siwezi kumuongelea.
Tuna tujue ni ameona trend aende nayo inakuwaje?
Sijui mwenyewe kaonaje. Siwezi kusema moyo wa mtu, silali naye huko, sikai naye. Moyo ni kichaka, mimi sijui. Mwenye kaona ni sawa, ni sawa, tunamsupport, tunasupport chochote sisi ambao wataalamu wa hizi kazi, tunasupport chochote kitakachotoka mbele yetu, sisi tunakisupport kizuri fresh. Kibaya tutakwambia.
Refresh.